Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amelitaka jeshi la magereza kutumia jumla ya ekari 3,071 zilizopo mkoani hapo kwa kilimo cha pamba, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Pombe Magufuli la kutaka jeshi hilo kubadilika na kuingia kwenye mfumo wa uzalishaji. Ameyasema hayo wakati wa ziara naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni mkoani hapo, akiwa katika ukaguzi wa shughuli za taasisi zilizopo chini ya wizara.
Watu wote tumemsikiza Mheshimiwa Rais akitoa maelekezo kuhusu magereza. Isije katokea kesho wizara mkaja mkaona RPO wetu hajafanya kazi. Sisi kama mkoa tuko tayari kuona yale maeneo yanazalisha. Mheshimiwa Waziri, sisi tunalima pamba. Wakiwezesha tu magereza kulima maeneo yao heka 1000 za pamba, wakipata matrekta yao, huyu anaweza kajenga ofisi na nyumba zake mwenyewe kabisa, anaweza. Ili mradi tu kwamba jeshi la magereza tutoke kwenye kuzungumza sana. Kama tunasema tunataka kutekeleza miradi na jeshi la magereza, maeneo haya yapo. Sisi kama mkoa tuko tayari.
Akizungumza katika ziara hiyo, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni amesema serikali imelipokea jambo hilo, kwani ndio lengo hasa la serikali kuona jeshi la magereza linajitegemea katika uendeshaji wake pasipo kutegemea bajeti kuu ya serikali.
Na unapopita unaona kuna mabadiliko makubwa ambayo yanaonekana. Sasa ni dhahiri serikali hii si serikali ya bla bla, inaona changamoto inazifanyia kazi. Kwa niendelee kuwapa moyo makamanda pamoja na mnaosimamia, mjue kwamba serikali yenu inatambua changamoto na inazifanyia kazi kwa vitendo kwa kadri hali ya uwezo itakapokuwa inaruhusu. Kwa hiyo itakuwa ni vitu vya ajabu kwamba mnazunguka afu mnapokea changamoto afu mzifanye kazi, si ndio? Lakini tunapokea changamoto alafu kwa pamoja tutashirikiana kama serikali, kila mmoja kwa nafasi yake kuzifanyia kazi.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.